Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu Waislamu kwa ujumla na hasa duatun wa daiyat. Qaida ya pili, kullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja kasahilishiwa kwa lile aliloumbiwa nalo. Allah azza wa jal subhanahu wa ta'ala amegawa mawahib, amegawa vipaji kwa watu tofauti tofauti, na maduati wametapakaa katika huu ulimwengu, na kila mmoja yuko katika sehemu yake au thaghar au ngome yake akitetea Uislamu kwa kuamrisha aliyokuwa mazuri na kukataza mabaya na kusahihisha makosa. Utawaona watu katika Uislamu wamegawanyika katika nyanja zote. Dawa sio tu kuzungumza peke yake. Utapata mwingine ni mzungumzaji akibuni mambo tofauti tofauti kwenye uzungumzaji wake. Utapata mwingine ni mwandishi, utapata mwingine ni fannan katika masala mengine akiitumia fani ile katika njia ya kheri. Utampata mwingine ni mtu wa amal khairi akishughulikia kuangalia mayatima na kujenga msikiti. Wote hawa yafaa tuwashukuru, yafaa tuwapongeze, yafaa tuwape moyo, tuwe na wao na tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi sisi watu wote tukawa katika sehemu moja. Kila mmoja pale alipo anafanya da'wa, analingania Waislamu, anaamrisha mema, anakataza mabaya kulingana na kipaji ambacho alimpa Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo ikitokea baina yetu kuwa tumekuwa tuko mahali tofauti tofauti, basi tusidharauliane. Usidharau kazi ya mwenzako ama lile eneo ambalo yeye amejitenga nalo au amelishikilia au ile nyanja ambayo ameingia kwayo. Almuhim, sote tuko katika ile ile ad-da'watu nnas ila Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikiliza na kufuata. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika usije.